Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Matukio Daima TV kwamba nipo na wadau na hawa tunaangalia zaidi swala zima la ugonjwa wa COVID-19 ambalo sababishwa na virusi vya corona, namna gani ambavyo limeweza kuathiri shughuli za watu, lakini atakwenda kujitambulisha, atapata kuweza kuzungumza naye. Karibu.
Asante, naitwa Brighton Pasco Amin.
Brighton, ni kwamba labda wewe kwa Tanzania ni mwenyeji kuzaliwa Tanzania, unafanya shughuli gani na kwa sasa unaishi wapi?
Kwa mi ni Mtanzania halisi na asili yangu ni mtu wa huko Manyara, lakini baadaye nilikuja kuishi sana huko kusini Iringa, na kuanzia 2018 nilipata nafasi ya scholarship ya kushiriki masomo yangu ya chuo kikuu, chuo cha Fulda Ujerumani, na mpaka sasa bado naishi huko, lakini sasa kutokana na hali ya hii outbreak ambayo imetokea ya COVID-19, then tumeamua turudi nyumbani kwa ajili ya likizo na tunashiriki masomo online.
Na unafikiri kwamba toka tatizo hili limeweza kuibuka, ili janga la dunia, kwamba kwenu wenyewe limeweza kuathiri kiasi gani? Unafikiri kwamba kama itaendelea hivi hali yako ya kimasomo inakuwa?
Kwa masomo kiukweli imeathiri sana, na sio tu kwa ajili ya mimi hapa, lakini nimeona pia hata kwenye vyuo vingine. Kwa mfano Ujerumani pale sasa hivi kila kitu unafanya online, na sisi kabla ya hapo tulikuwa hatuwezi kufanya vitu vya online. Online ilikuwa ni kama labda mwalimu akakupa kazi assignment fulani ndio anakupa na labda nani yake ili uingie uangalie, lakini sasa hivi ndio imekuwa kila kitu unafuatilia online. Kama hata sasa hivi baada ya nusu saa kutoka hapa, ndio maana natafuta sehemu tulivu na natembea na kompyuta muda wote, maana yake darasa ninalo mkononi. Kwa unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo imebadilisha mfumo mzima wa maisha na dunia kwa ujumla. Lakini kwa upande wa uchumi pia kikweli nayo imeathiri. Nikiangalia kwa mfano hata wakati mimi narudi ndege ambazo tulikuwa tumepanda kikweli tulikuwa wachache sana mpaka tunafikiri kwamba sasa uchumi sio mzuri. Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mmeona hata hapa Tanzania hali ambavyo ilivyo kwamba hata watalii hawaingii na nini. Kwa hiyo huu ugonjwa kikweli umeathiri sana, sio tu kwa sisi wanafunzi, lakini hata mfumo mzima wa uchumi.
Na ni tahadhari gani sasa mnachukua kwa ajili ya kuweza kujihami na ugonjwa huu wa COVID-19?
Mimi niseme kwamba cha kwanza huu ugonjwa ni mbaya sana. Kwa hiyo cha kwanza kitu ambacho natakiwa ukifanye kwa sisi kule Ujerumani, kwa sababu haya maisha ya sanitizer, maisha ya kuosha mikono kila wakati na nini yalikuwepo hata kabla ya corona. Lakini sisemi kwamba ndio iwe sababu ya kwamba watu wasifanye hivyo. Hapana, waendelee wanawe mikono, watumie sanitizer na wasichukulie kama ni masiara, watumie kama ni uhalisia kwamba ni kitu ambacho kipo, na wasiseme kwa mfano sasa hivi tupo Iringa kwamba Iringa hawajaripoti hata mgonjwa mmoja, basi usifanye hivyo. Hapana, fuatilia zile instructions zote, zile precaution ambazo wanatoa wataalamu wa afya kwamba nawa mikono, epuka kuwa karibu na watu, usitoke nje ya nyumba kama unaona hamna sababu maalum ya kunani. Kama unaweza fanya stock yako ya wiki moja au zaidi ya wiki, kaa ndani utulie, fanya vitu vyako online.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tulikuwa tukiweza kuangazia swala zima la maambukizi ya virusi vya corona, namna gani ambavyo wananchi wanazungumzia, na huyu ni ndugu yetu ambaye kutoka kule Ujerumani ambaye anafanya masomo yake huko, na lakini kwamba yeye ni Mtanzania na sasa hivi kwamba amelazimika kusoma kupitia online.
ili kuweza kuhakikisha kwamba hapitwi na masomo yake na ratiba yake haiwezi kuharibikiwa.
Hii ni bab kubwa, bab kubwa, hausoma zee, sema bab kubwa. Hii ni bab kubwa, bab kubwa, hausoma zee, sema bab kubwa. Hii ni bab kubwa, horsepower kubwa. Kama ni bab kubwa, wesema bab kubwa. E bwana, naitwa Yakubu George Chengula aka YB, mkongwe wa zamani katika mziki wa hip hop na R&B kutoka nyanda za juu kusini Iringa. Natokea kundi la Planet 2000 Crew. E bwana, usichukulie poa kabisa kabisa na kuelekeza. Tujikinge na ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19. Kimsingi ugonjwa unaua, tuchukue tahadhari zote, tuungane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokomeza na kujikinga, au sio? Matukio Daima TV ni yetu sote. Ugonjwa huu ni bab kubwa, you have to take care.
Mimi ni Eric Makofia, napatikana Miomboni. Ndugu zangu, ninawapeni taarifa kwamba jamani, huu ugonjwa wa corona tusiuchukulie poa, ni hatari hatari sana. Yaani kwa kweli tujitahidi tuweke ndoo, watu wanawe, tuwalazimishe. Ikiwezekana serikali itoe adhabu kwa mtu ambaye atakayekataa kunawa. Yaani watu wanachukulia poa, ukimwambia corona anaifurahia, anachekelea, anaona raha tu. Lakini huu ugonjwa ni hatari, watu wanakufa jamani. Na tunavyozungumza hivi sasa hivi tunafikia watu 88 na bado ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tusiuchukulie poa, ni hatari, ni janga.
Sahali, mwandishi wa habari wa gazeti la Majira. Ugonjwa wa korona unaua, ni hatari sana, wananchi tuchukue tahadhari. Matukio Daima ni TV yetu.
Jessica Jonathan Msambata vangu, nipo Iringa, ni mkurugenzi wa shule za Star. Ya habari kubwa sasa hivi duniani ni COVID-19 au virusi vya corona, ambao ni ugonjwa ambao unavamia mfumo wa upumuaji na unasababisha vifo pamoja na madhara mengine kwa magonjwa mengine. Na madhara yake ni makubwa kwa sababu pia yanaweza kuwa na impact pia kwenye uchumi kwa sababu ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa kudhibiti ugonjwa wenyewe, kama kufunga baadhi ya taasisi za kiuchumi, kufunga baadhi ya taasisi za elimu. Kwa hiyo kuna madhara mengi yanaweza katokea kwa kijamii, lakini pia na kiuchumi. Niseme tu kwamba kila mtu anatakiwa kuchukua tahadhari, lakini si ugonjwa ambao tunatakiwa tuogope kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. No, yapo magonjwa mengine mengi pia yanaua duniani na kila siku watu wanaendelea kufa kwa magonjwa tofauti tofauti au kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo COVID-19 ichukuliwe kama ni changamoto pia, tunatakiwa kila mtu achukue tahadhari kama ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wa afya. Lakini kama binadamu siku zote tujue tumeumbwa kutatua changamoto. Ni changamoto ipo mbele yetu, lazima kila mtu ajipange kuitatua kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba tunaidhibiti isiendelee kutuathiri kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini pia sisi wadau, kama nilivyosema, mimi ni mmiliki wa shule. Sisi wadau wa elimu, sisi kama Star pamoja na shule zangu tunazomiliki, tumefungua shule online. Kwa hiyo tuna shule itakayoitwa Corona Season School ambayo ukienda tu ukigoogle utaipata. Mtoto wa shule ya msingi, sekondari, unaweza ukapata masomo yote kupitia online. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kuanzia Jumatatu itakuwa iko hewani kabisa kabisa na kila kitu. Kwa hiyo pamoja na changamoto hii, lakini tutajitahidi kutatua. Na niseme tu Matukio Daima ni yetu sote, na kama hivi inatusaidia kutuhabarisha habari mbalimbali, basi kila mtu aiunge mkono, tuendelee kuunga mkono. Na niwashukuru sana Matukio Daima kwa kazi nzuri mnayofanya kutoa elimu, kuburudisha, lakini pia kutuhabarisha. Mungu awabariki sana.
Matukio Daima TV ni yetu sote.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.